بسم الله وحمده الحمد الأبر. أرجوك يا عدل الإغاثة والظفر، متوسلا بالاسم الأعظم بل بكل اسم أتى لله نظى أو خبر، وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا رب يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المستبر، أنت الرحيم بنا فيا ملك أغث بالنصر يا قدوس دمر من كفر، أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغيثنا بحرا وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون أيها المسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wetu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ninawahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtu mwenye kumcha Allah kisawasawa hakika huyo ni mwenye kufaulu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala msiwazanie, wala tahsabanna, wala msizanie nyinyi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusahau kwa yale yote mnayoyatenda. Msizanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yale yote mnayoyatenda Allah kwamba yeye ameyasahau na hayajui. Yote tunayoyatenda sisi Allah anayatambua na wala asahau, mwenye kusahau ni sisi. Sasa ulimwengu wa sasa, ndugu zangu Waislamu, umepambwa na dhulma. Ulimwengu wa sasa umepambwa na dhulma, ndio maisha yetu tunaoishi. Maisha yetu ni ya dhulma, iwe ni makazini, iwe ni majumbani, iwe ni kila sehemu. Majumbani ndio kumezidi dhulma, tuache makazini, majumbani. Wengi wetu tuliokuwa humu tunadaiwa na wake zetu mahari yetu. Wengi wetu tuliokuwa humu tunadaiwa, na kuna wengine wamewaacha wake zao pia hawajawalipa mahari yao, wengi tu, na wanaona ni kitu cha kawaida tu hicho. Na kazini pia hivyo hivyo, watu wanafanywa kazi karibu mwezi mzima, alafu wanakuja kukatwa mshahara. Halikadhalika wafanyakazi wa majumbani pia tunawadhulumu. Kila sehemu dhulma imepamba, kila sehemu dhulma imepamba. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema msizanie kwamba yeye hayajui yale yote mnayoyatenda, aghifiliki kabisa. Allah anayatambua. Allah anaendelea kusema innama yuakharuhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, hakika yeye anawahairisha, yani anawachelewesha tu nyinyi. Msione kwamba Allah amesahau, hawezi kufanya jambo lolote kuwafanya, ana uwezo wa kuwafanya jambo lolote, ila nyinyi anawasubirisha tu, anawahairisha tu. Wala usikae ukajiona kwamba wewe ni mshindi, kwamba atanifanya nini yule, yule hana mimi cha kunifanya, atanifanya nini? Nimeshamdhulumu na simpi chochote na hana cha kunifanya. Allah hashindi kufanya jambo lolote. Allah anakuhairisha tu, anakusubirisha wewe muda ufike. Muda utakapofika wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tashkhasu fihi al-absar, macho yako yatakodoka kwa hofu siku hiyo, macho yatakodoka. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah, tujitoeni katika mambo haya ya dhulma.
Kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepokea maneno haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi al-Qudsi: ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Allah anasema, enyi waja wangu, hakika yangu mimi nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu. Mimi nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nikajalia iwe haramu kwenu nyinyi, nikajalia iwe haramu kati yenu, kwa hiyo msidhulumiane. Allah subhanahu wa ta'ala, msidhulumiane. Mashekhe wanajua kwamba hii fe ni ya nini na hii lamu ni ya nini. Fala tadhalamu, sitaki kuingia huko. Tunatakikana tujiepushe na dhulma, kwani tutakwenda kukoma siku hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yanayozungumzwa msizanie kwamba ni maskhara, yapo, na utakwenda huko umefanya mambo yako yote mema huko, alafu yote yanakwenda kuporomoka kwa ajili ya dhulma ulizozifanya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema tena katika kutilia mkazo huo huo dhulma, tena ametumia kwa fiili wanaijua mashekhe, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma. Ametumia kwa fiili ittaqu dhulma, iogopeni. Hiyo ni amri jamani, ittaqu dhulma, utajua wenyewe mashekhe ni amri gani. Iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumati yaum alqiyama, hakika ya dhulma itakuwa ni kiza kingi siku ya Kiyama. Tujiepusheni na dhulma. Washauri, tunajitengenezea wenyewe kiza cha ajabu siku ya Kiyama, tunajitengenezea wenyewe. Si tunajiona ni wajanja, lakini tunajitengenezea madhara yatakayotupata sisi siku ya Kiyama. Anaendelea tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hiyo hiyo, wattaqu shuha, asema tena tuiogope na tujiepushe na ubakhili na uchoyo. Washauri, nafsi zetu zimejaa ubakhili na uchoyo, nafsi zetu zimejaa ubakhili na uchoyo. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, mnaona watu huko mitandaoni, mtanisamehe, lakini lazima tuyazungumze. Watu mitandaoni wanahamasisha kuharamia ufanywe katika nchi yetu, au wanaohamasisha hivyo ni choyo tu, au wanaohamasisha hivyo ni choyo tu. Kwa nini wanaongoza Waislamu? Kwa nini wanaongoza? Kwani Waislamu kina nani? Nchi ya nani? Kwani nchi imewekwa kwa watu maalum? Uongozi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka wewe uwe kiongozi utakuwa kiongozi tu. Wewe hata uandamane vipi, kama Mungu kampanga huyu mtu awe kiongozi, atakuwa kiongozi, na wewe utaandamana na utapata madhara na utabaki pale pale. Sasa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wattaqu shuha, ogopeni na mjiepushe na uchoyo na ubakhili wa nafsi. Fa inna shuha ahlaka man kana qablaka, kwani hakika ya choyo na ubakhili iliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Choyo na ubakhili imewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu ni nchi ya amani na inasifika duniani kote kwamba nchi yetu ni nchi ya amani. Yoyote yule anayotaka kuja kutahadharisha amani ya nchi yetu, tunatakana tuwe sambamba sisi kama Waislamu, tuwe sambamba. Yoyote atakayotahadharisha amani ya nchi yetu, tunatakana twende naye sahani moja, tuhakikishe nchi yetu inakuwa salama na amani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii hadithi ameimalizia, fa inna shuha ahlaka man kana qablaka hamalahum ala an safaku dimaahum, iliwapelekea kumwaga damu zao.
Anasema iliyoangamiza wale waliokuwa kabla yenu iliwapelekea kumwaga damu zao. Mtu ukitaka haki haifuatiliwi hivyo. Ukitaka haki kuna njia zake za kufuatilia. Viongozi wetu walivyotaka amani ya nchi, walivyotaka eneo, ukombozi wa nchi hii, sijui uhuru, hawajapigana, walitumia mbinu tu, wakatumia akili, basi tukapewa nchi yetu kwa upole tu, lakini si kwa kupigana. Hata mfano kama wewe wataka uimamu hapa, unataka kumtoa Sheikh Mcheni, sio kwa vita basi, kwa vita utotoka. Wewe fanya ibada, wewe jiendelea vizuri, fanya mambo mema, watu wakupende, watakupa tu, watakupa tu. Lakini ukifanya vita, unajitengenezea vita, wewe upati chochote, huna chochote utakachokipata. Ndugu zangu Waislamu, natoa kisa kimoja, hii mada yangu ni ndefu. Hicho kisa kilinitokea mimi mwenyewe miaka hiyo ya 90. Sitaji ni nchi gani wala ni mkoa gani, kuepusha kuleta taharuki. Tuliletwa sisi katika mashindano ya Qur'ani katika hiyo nchi na katika huo mkoa. Tulivyoletwa katika mashindano ya Qur'ani hayo tukashindana, lakini katika mwenzetu tuliokuja naye, yeye peke yake ndio kahifadhi juzuu 25. Kahifadhi juzuu 25. Na mpaka mashindano yanakwisha yeye ndio kahifadhi juzuu 25. Lakini tunakuja kushangaa, tunakuja kuletewa mshindi aliyohifadhi juzuu 30, hajulikani katoka wapi. Watu walivyokuwa na michongo jamani, dhulma hizo. Alikuwa mshindi hajulikani kutoka wapi. Haya, wakati wa yale mashindano tulipokwenda katika ule ukumbi, sisi tumekaa, tulisahau tukakaa sehemu ya Sudan. Tulipokaa tunataka tuondoke, wale walio mashindano, hapo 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 hapo, msiondoke hapo hapo. Angalieni upigaji huo hapo hapo, yaani tuonekane kwamba sisi tunatoka Sudan na ile hali sisi tunatoka Tanga. Haya, tuyaache hayo. Futari sasa, mnafika futari zote zimepoa, futari zimepoa. Mahafidh al-Qur'ani ambao watakao waheshimiwe, futari zimepoa. Mnafuturu, mkimaliza kufuturu mkienda kuswalisha, tunatakikana mrudi pale saa 2 eti mle daku. Nani anaweza kula hivyo? Ufuturu alafu kishamaliza kufuturu saa 2 kasoro ukaswali saa 2 uje kula daku. Nani anaweza hivyo? Upigaji huo. Haya, baada ya hapo kuna gari ya vitabu ikaingia. Kuna shekhe mmoja, ni shekhe mkubwa, alikuwa ndio kama mufti wa hiyo nchi. Akasema vile vitabu washiriki nyote mtapewa, vile vitabu washiriki wote mtapewa, alafu mtapewa na hati zenu za kushiriki. Hamna hata mmoja aliondoka na kitabu, hamna hata mmoja. Haya, sehemu tuliofikizia sasa, tumepangiwa gesti hizo, zile gesti za vurugu vurugu mnazozijua kwamba wewe ukitoka mtu anaingia na hawara wake. Wewe ukienda zako kuswali adhuhuri mpaka ukirudi unakuta uchafu kitandani. Mahafidhul Qur'ani, dhulma hizo. Sasa kwa Mungu mtakwenda kuwalipa na sisi pia mtakwenda kutulipa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu, anasema yanalala macho yako na aliyedhulumu anasema yuko macho halali, aliyodhulumu yuko macho halali. Wewe utasahau utafanya nini, lakini uliomdhulumu asahau hata siku moja. Yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami, anasema anakuombea dua wewe, kila anapokaa anakuombea dua mbaya wewe, na anakuandama kwa laana na jicho la Mwenyezi Mungu. Anasema umeshaona, halilali liko macho, jicho la Allah subhanahu wa ta'ala liko macho. Sasa yule kila muda anapokaa akifanya maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamsikiliza. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema ama wallahi inna dhulma lu'mun. Ama wallahi, anaapa hapa Imamuna Shafi'i anasema hakika ya dhulma ni tabia ya duni na ni ovu. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, sifafanui kutokana muda ni mchache, itabidi tafsiri tu haya. Anaendelea kusema Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, wama zala almusiu huwa dhalumu, na siku zote mfanya maovu ndio mdhalimu mkubwa. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema ila dayani yawma ddini tamwi, kwa mlipaji Mwenyezi Mungu siku ya malipo sote tutakwenda.
Hamna atakayebaki. Wewe fanya dhulma, lakini sote tutakutana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema, anaendelea kusema tena Imamuna Shafi'i, wa inda Allahi tajma'u al-khusum, na mbele ya Mwenyezi Mungu waliogombana na kudhulumiana, waliogombana na kudhulumiana watakutana. Anasema Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, fanya utakavyofanya, lakini tutakwenda kukutana sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe ulionidhulumu tutakutana tu. Namalizia na maneno ya Hasan al-Basri, yeye pia akazungumzia kuhusu masala ya dhulma. Hasan al-Basri mwanachuoni mkubwa, hawa ni wanazuoni sisi Ahlu Shafi tunawategemea. Man daa lidhalimin bilbaqai, atakayemwombea mdhalimu abaki. Na shekhe, msiombee mtu kadhulumu kasema bwana, mimi huko nimechukua hela sijui kazini sijui nimefanya, niombee nifungie, au usifanye hivyo, msifanye hivyo mashekhe. Man daa lidhalimin bilbaqai, atakayemwombea dhalimu abaki, anasema fakad ahabba an yusa Allah fi ardhihi, basi amependa Allah subhanahu wa ta'ala aasiwe katika ardhi yake. Yule atakayemwombea dhalimu ili abaki, anasema faqad ahabba Allah an yusa, faqad ahabba an yusa Allah fi ardhihi, itakuwa basi anapenda Allah subhanahu wa ta'ala asiwe katika ardhi yake. Anaendelea kusema Hasan al-Basri, lakini ya maneno yake yamo pia katika hadithi, ittaqu da'wata al-madhlum, ittaqu da'wata al-madhlum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innaha tas'adu ila samai kaannaha shararatun, anasema Hasan al-Basri, kwani hakika ya hiyo dua atakaoombwa na mtu mwenye kudhulumiwa inapanda kwenda mbinguni kama kwamba ni cheche ya moto. Si mnajua cheche ya moto inayopanda haraka haraka, ndio inapopanda dua ya mtu aliyodhulumiwa. Anaendelea kusema mwanachuoni Hasan al-Basri, walaisa bainaha wa baina Allahi hijabun. Maneno yake yote yapo katika hadithi ya Hasan al-Basri, na hakuna kati yake na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala pazia lolote, hakuna kizuizi. Dua ya mwenye kudhulumiwa ni mustajaba tu, haina kizuizi chochote. Anaendelea kusema Hasan al-Basri, ma dhannuka biyaumin, unafikiria nini kuhusu siku hiyo ya Kiyama? E mwanadamu, unafikiria nini kuhusu siku hiyo ya Kiyama? Dhulma zote unazozifanya hizo, unafikiria nini wewe? Una fikira zozote? Umekaa tu hujui, unaona kwamba mambo yako yatakuwa shwari tu. Anatuuliza, unafikiria nini kuhusu siku hiyo ya Kiyama? Yaqumu fihi almadhlumuna amama rabbil alamin, siku ambayo watasimama ndani yake wale waliodhulumiwa mbele ya Mola wa Allah, mbele ya Mola wa ulimwengu, au mbele ya mlezi wa walimwengu wote. Yani watu watuogopi, Sheikh, tuacheni mambo ya dhulma. Dhulma sio nzuri. Tunaodaiwa na wake zetu tukalipe, tunaodaiwa mahari na wake zetu tukalipe kabla hatujafa, hutakuja kulipiwa na mtu. Mlioacha wake mnaodaiwa mlipe, mlipe, mtakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kusema bwana mkubwa huyu Hasan al-Basri rahimahullahu, liyakhudhu huquqahum min adh-dhalimina, tutakwenda kusimamishwa huko mbele ya Mwenyezi Mungu ili wachukue haki zao kutoka kwa madhalimu wale waliodhulumiwa. Nadhani ipo hadithi lakini sitakuizungumza, ni ndefu sana. Ipo hadithi ni ndefu sana, kwamba wewe utakwenda kukung'utwa mambo mema yako yote yaliyochukuliwa kutokana na mambo mabaya uliowafanyia watu, mpaka mambo yako yakiisha yale, utaangalia kumebaki nini, zinaangaliwa na sababu zako sasa zinachukuliwa, nachukuliwa na maovu sasa, maovu ya wale watu sasa unapewa wewe, maovu ya wale watu unapewa wewe. Tujiepushe na dhulma, ndugu zangu Waislamu.
Hasan al-Basri anamalizia maneno yake, anasema ya bana adama innama tadhlimu nafsaka, e mwana Adam, hakika si jambo jinginelo, unadhulumu nafsi yako mwenyewe. Yote unayofanya unadhulumu nafsi yako mwenyewe. Usione kwamba ukimdhulumu mimi au ukimdhulumu mke wako au ukimdhulumu mtu yoyote umemdhulumu yeye, unadhulumu nafsi yako mwenyewe. Anaendelea kusema wa ala nafsika tabghi, na dhidi au na juu ya nafsi yako unafanya uasi mkubwa. Fakaifa tastajilu luqubata laha, basi ni vipi unaharakisha adhabu hiyo nafsi yako, yani nafsi yako wewe unaharakishia adhabu. Wewe dhulma unaofanya unafanya haraka wewe kupata adhabu, unamharakishia Allah subhanahu wa ta'ala ili akuadhibu wewe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fad'u Allah.